Taifa si swala la kujadiliwa tena. Wakenya wanayo haki ya kulindwa dhidi ya ugaidi, na sasa serikali inaonya Wakenya kwamba magaidi sasa wanawatumia baadhi ya Wakenya wenyewe kutimiza maovu ya mtandao ya kigaidi kama vile Al-Shabaab na Al-Qaeda. Kwa taarifa hizi za usalama, nampisha Frank Otieno.
Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, naibu rais William Ruto akiandamana na inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo pamoja na mkuu wa idara ya ujasusi Ndegwa Muhoro walitoa onyo kali kuambatana na usalama wa nchi. Ruto alizionya jamii za kuhamahama kwamba desturi ya wizi wa mifugo imepitwa na wakati na watakaojishughulisha nayo watachukuliwa hatua na kuorodheshwa kwenye makundi ya magaidi.
Mambo ya usalama ni mambo ambayo hatuchezi karata nayo. Ndio tulisema tutaweka magari hapa ya kutosha. Yote ya wafugaji kutoka Marakwet kwenda kule West Pokot, Turkana, Samburu, sehemu hii yote ya wafugaji tuweke magari, tuweke askari wa kutosha kuhakikisha kwamba kuna usalama, watoto waende shule na wafugaji waendeshe mambo yao kwa usalama.
Inspekta mkuu wa polisi aliwaambia wenyeji hao wa kijiji cha Tot kwamba maafisa wake sasa wamepewa amri ya kupambana vilivyo na watu wanaochangamkia wizi wa mifugo.
We cannot afford to lose the lives of the security, to lose the life of innocent wananchi just because of cattle rustling. We have to stop it. I want to appreciate.
Zamani ukisikia mambo ya terrorist unafikiria mtu anaitwa sijui nani, unafikiria sura ambayo inakaa njia fulani. Siku hizi utashangaa wanatoka kwa hawa wetu tu, wanaitwa Saidi Abdalla Komen, wanaitwa Rashid Otieno, wanaitwa Salimu Kamau. Tumetoka ile hali tulikuwa mbeleni, na hawa vijana wanatoka kati yetu katika jamii zetu zote.
Mjini Eldoret, mbunge wa Turkana Kusini James Lomenen alipokuwa akikutana na wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka eneo bunge lake, alilalama kuhusu shughuli ya serikali ya kuwanyang'anya silaha raia wa eneo hilo. Lomenen anasema kwamba polisi 10 wa akiba katika eneo hilo sasa wamenyang'anywa silaha zao na hivyo kuyaacha maeneo hatari kama vile Kakong na Kalimorok mikononi mwa wahalifu.
Has been given to Talo people because there are so many whites there at the expense of the ordinary wananchi. And I want to say it clearly, those who voted for this government are the ordinary wananchi. The Talo people were not there. Government has to take affirmative action either to replace the 1,000 police officers who are in Talo operations with another one, so that the other 1,000 will remain behind to take care of the other citizens.
Waziri wa usalama wa nchi Joseph Ole Lenku akiwa huko Mombasa alisimama na uamuzi wa inspekta wa polisi wa kufanya mabadiliko kwa kuwahamisha wakuu kadhaa wa polisi, akisema kwamba sheria inamruhusu inspekta wa polisi kufanya hivyo bila kusita. Lenku sasa anasema wahubiri wanaotoka nchi za nje watachunguzwa kabla ya kuruhusiwa kufanya hivyo, akisema kwamba baadhi yao wanahubiri chuki na misimamo mikali.
We are keen to ensure that we do not allow foreigners or outsiders to take over our mosques in Mombasa and in the coast region. It is something as security we are aware that individuals from outside the areas or the jurisdiction of the mosques are coming to masquerade as the preachers in those mosques.
Waziri Ole Lenku aidha alisema kwamba polisi wa akiba wanaotumia silaha kwa njia isiyostahili watalazimika kunyang'anywa silaha na serikali. Ole Lenku alikuwa Pwani kwenye mkutano maalum na wakuu wa usalama katika eneo hilo. Frank Otieno, KTN Leo, Jumamosi.